Saumu, achana nayo, kashachanganyikiwa, twende ndani.
Kamanda TV. Oh yeah, Kamanda TV namba moja.
Dada Somo ananipiga mimi, ananipiga mimi kisa kutaka kujua tu kuingia mule ndani, au yeye anajua kilichokuwa mule ndani? Kwa nini anikataze? Takuwepo pamoja na mama. Kwa nini?
Pole Awanda, usilie. Jinsi unavyolia unampa mateso pacha yako, maana chozi lako likidondoka chini, pacha yako ni kama mshale unamchoma moyoni mwake. Kwa hiyo hapo unachotakiwa inabidi uamke uende tu nyumbani, safisha moyo.
We ni nani?
Mimi Naya, rafiki yake Maila.
Umejuaje kama mimi nipo hapa?
Popote ulipo na mimi nipo.
Kwani imekuwaje mpaka mkaanza kugombana?
Wewe acha tu Rola. Unakumbuka kile chumba ambacho mama hataki mtu yeyote yule aingie?
Eh, nakumbuka.
Awanda alikuwa analazimisha kuingia.
Ina maana hata maneno ya mama ameyananilia ameyakashifu tena anataka kuingia mule ndani.
Yaani acha tu. Na hiyo ndo sababu iliyofanya ninyanyue mkono wangu na kumpiga. Kitu ambacho najutia sana.
Sasa Swaumu, wewe kinachokuumiza kitu gani? Wewe kama mtu mzima, kama dada mtu, unamwambia mdogo wako kitu hakusikii, utamchekea? Hauwezi ukamchekea, lazima umpe haki yake. Ndio hiyo kaipata. Sasa kwa nataka kofi, ndio hilo kalipata.
Sijawahi kumpiga hata siku moja Awanda. Rola, hata kama nimeachiwa majukumu ya kuwaangalia wewe na Awanda, lakini sikupaswa kuinua mkono wangu kumgusa Awanda.
Sasa mimi hata sioni kitu gani kinachofanya mpaka ujutie, maana Awanda mwenyewe mbishi. Mimi mwenyewe nimemshuhudia kwa macho yangu, yule mbishi afu jeuli. Hata sijui nani anamtia ujeuri. Ni haki yake kupata kofi. Wewe mwache anune akasirike, ni haki yake. Hata sijui kakimbilia wapi.
Sijui hata yuko wapi. Vipi mama akipiga simu na Awanda hayupo?
Sasa hicho ndo kinachokuogopesha. Mama akipiga simu tunamwambia ukweli. Mama mwenyewe hafagiliagi ujinga, hicho ndo ninachompendeaga. Hafagili kabisa huo ujinga. Wewe hata usijali, yule kaenda atarudi. Hasira zikipungua atarudi. Wewe mtu mzima anakwambia kitu usifanye hivi, unaanza kumbishia mtu mzima. Usifanye hivi. Si ndio alichokuwa anakitaka? Amekipata. Kaenda lakini atarudi mwenyewe. Wewe hata usijali.
Basi tuombe Mungu awahi kurudi.
Aya, sawa, usijali.
Mzalamu.
Ndugu yangu.
Unajua ni mshikaji wangu sana. Alafu kuna muda unahitajika ubadilike.
Kwani kuna nini ndugu yangu?
Yaani mke wako amekufumania. Tena amekufumania ukiwa na Ogena. Umelala naye kitanda kimoja.
Ina maana Sia amekuja humu?
Ndio.
Na alafu mimi Ogena nimetembea naye wapi? Hivi familia ile niende kutembea nayo mimi kweli ya kichawi? Ah, kaka.
Kwa hiyo ina maana wewe hujui kabisa. Mke wako amekufumania ndani ukiwa na Ogena, tena umelala kitanda kimoja.
Mbona mimi sikumbuki chochote? Sijui mimi, yani sikumbuki kabisa yani. Sasa nisikilize ndugu yangu. Mimi ningekuwa napajua hata mke wangu anapokaa, ningeenda kwenda kumuomba msamaha, lakini sipajui. Itabidi nimtafute.
Mzalamu, nayo kuambia ni ya kweli. Tena ulikuwa umelewa. Na mimi na Suzi ndo tulikuja kukusaidia baada wao kuondoka. Tuligonga sana mlango. Ulikuwa umelala. Tena hujitambui kabisa. Unanuka pombe.
Unatakiwa ubadilike, tena ubadilike sana. Kila siku ni wewe tu Mzalamu. Eh? Sawa. Mimi anapokaa Asia, mimi napafahamu.
Unapajua? Basi nakuomba ndugu yangu nipeleke. Haki ya Mungu na Mtume, nikamwombe msamaha jamani. Nakuomba.
Sawa, mimi nitakupeleka. Ila kuna swala hili moja. Mimi nikikupeleka sitofika pale. Nitaishia nje tu. We mwenyewe ndio utaenda huko ndani.
Yaani hilo limeisha. Haitusumbua kwa sababu mimi sitokutaja. Hata ukinionyesha nyumba yao ile, basi mimi nitalizika, haina shida, nitaenda mwenyewe. Nakuomba ndugu yangu. Niko chini ya miguu yako.
Na tena mimi usinitaje kabisa kama mimi ndo nimekufahamisha yeye anakaa pale.
Sawa.
Sasa wewe ndio umegomea hapo, si ndio?
Sasa hivi mzee mwea hapa.
Eh? Hebu tuondoke tunapokwenda. Twende. Cha msingi sijui nipige simu tu manake ile neno lishanielemea mimi jamani. Mpaka nimechoka, bega lote linaniuma, begi mtu unabeba mpaka unachoka. Wa alaikum salam za saa hizi baba. Kwema za huko? Yaani sisi ndo wale wageni wako ambao walikuwa tuliongea kwamba tunatokea Dar es Salaam. Nimeshafika hapa, yani hapa nimepanda bajaji. Nilipopanda bajaji ndo kuna sehemu hapa wamekuja kuniweka hapa kwa wanaitaje pale? Wanaita dongo do. Donge. Sawa, asante baba. Kwa hiyo hapa nilipo nisogee kwa mbele au nirudi kwa nyuma? Maana Donge mwisho wenyewe bado sijaijua, nimeambiwa tu Donge, ndio nikamwambia mwenye bajaji nishushe Donge, ndio nikaja kunishusha. Aya, asante baba. Afadhali. Na ndo alivyogoma hiyo Donge mwisho tunaendaje sasa?
Sambati. Karibu.
Asante.
Jisikie nyumbani.
Unajua kampani yako nilipenda sana asubuhi. Ndio maana nimeona bora nije ili tuweze kuzoeana zaidi.
Vizuri. Sababu ni rafiki yangu. Kwa hiyo hapa ni kwako. Kwa mimi ni kwako wewe. Ondoa hofu katika hilo.
Asante.
Vipi?
Hamna.
Matatizo gani?
Hamna. Hamna tatizo.
Jaribu hiyo. Maila, naomba mnisikilize kwa makini.
Naona kuna binadamu anaingia katika mtego wa Sonia. Naomba haraka sana mwende kumlinda. Mnanielewa?
Sawa mkuu.
Fanyeni hivyo haraka.
Vipi Maila, kuna shida?
Shida ipo.
Shida gani?
Nimewasiliana na Sultani. Kaniambia kuna binadamu kaingia kwenye mtego wa Sonia. Inabidi twende tukamsaidie haraka iwezekanavyo.
Sawa.
Nini?
Umemwona dada wewe?
Kwani vipi?
Kashaondoka? Sasa ndo dada yake Sia.
Ha? Basi twende.
Mwanangu ingekuwa noma kishenzi yani.
Twende basi tumfuate.
Tuondoke.
Kidonda machoni mwao, ndo siri nzito nilonayo. Kutendwa natendwa, kuacha nashindwa, ndo inanumiza roho. Inanumiza roho. Inanumiza. Inanumiza moyo.
Sasa umesikia? Umeona hiyo nyumba yenye bati jekundu hiyo?
Hapo.
Ehe, hapo ndo kwa dada yake Sia. Na Sia ndo anaishi hapo. Kwa mwanangu hapo umenielewa.
Sawa, haina tabu.
Ehe, na hilo geti unaliona hapo, geti jeusi. Ukigonga hapo ndo anatokea yule dada. Sawa?
Basi sawa.
Usinitaji sasa.
Hamna, Hamna mwanangu.
Sio tena unakuja unazingua. Oh, zingatia.
Asante bwana.
Ndoa yetu. Hatima, hatima, hatima. Hatima, hatima, hatima. Hatima, hatima, hatima ya ndoa yetu.
Sasa imekuwa basi, imetosha. Mimi ninachokuomba wewe siutaki. Kila kitu ninachofanya na kuomba wewe utaki. Kuanzia leo mimi Adamu Hamisi nimekuacha wewe mke wangu, Sia binti Salumu, sikutaki. Sio mke wangu. Shemeji nishamwacha. Sio mke wangu wewe.
Aidha mitna wa kunna turaban dhalika raj'un ba'id qad alimna ma tanqusul ardu minhum wa indana kitabun hafiz bal kadhabu bil haqqi lamma ja'ahum fahum fihi amrun marid.